Mtazamaji mpendwa wa kipindi chetu cha Ijue Liturujia, karibu tuendelee na mfululizo wetu wa vipindi vyetu hivi vizuri kabisa vya kufahamu imani ya kanisa letu na liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na fundi wetu wa mitambo kwa siku ya leo ni ndugu Joseph Peter. Na kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji mpendwa, katika kipindi chetu kilichopita tuligusia juu ya baraka ya wazee. Tuliwaombea wazee wetu baraka ya Mwenyezi Mungu. Na leo tuendelee kuongelea juu ya baraka. Wengi katika comment tumeona wamependa sana vipindi vyetu hivi ambavyo tunagusa baraka mbalimbali. Na kulikuwa na wagonjwa wakasema, mbona sisi wagonjwa hutukumbuki? Hebu tuletee na sisi. Na huko kanisani kuna baraka za wagonjwa. Hebu tunaomba tuletee kipindi hicho. Kwa hiyo leo nimewaletea sasa kipindi kinachohusu baraka ya wagonjwa. Wapo wagonjwa wetu mbalimbali. Kuna wale ambao wako kule majumbani, wameshapata dawa zao, wako nyumbani, wameshauriwa wakae nyumbani tu. Kuna ambao wako kule hospitali taabani, kuna wengine wamelazwa, pamoja kwamba na nguvu kidogo, lakini nao wanahitaji baraka ya Mwenyezi Mungu. Kuna wagonjwa ambao ndio wanaumwa, lakini basi tunatembea na magonjwa yetu saa nyingine. Kuna wengine wana vidonda, na mahoma ya hapa na pale. Kuna magonjwa kama ya sukari, kuna ya presha, tunatembea nayo, lakini lazima tuendelee kufanya kazi kwa sababu siku lazima ziende. Kwa hiyo ni siku ya leo tujifunze kuwaombea wagonjwa wetu. Kuna magonjwa vile vile hata ya saa nyingine akili zetu zinaguswa na magonjwa. Tunasema kuna afya ya akili. Wataalamu wetu wa afya ya akili wanasema basi katika yale magonjwa zaidi ya 300 ya afya ya akili, inawezekana wewe na mimi tuna mojawapo ya haya magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kila saa tusali kuomba, hata kama unajisikia ni mzima kabisa, lakini kuna kitu kadogo kana kusumbua ka ugonjwa. Kwa hiyo kuna hayo magonjwa tunasema ya mwili, kuna vitu vinatufinya finya, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana kila mara tukiambiwa kuna kuombea wagonjwa au kusali kwa ajili ya wagonjwa, basi tunajitokeza na kidogo tu, basi tutashangaa watu swala zikitolewa kwenye mikutano yetu ile tunaifahamu, basi unakuta mtu anaanguka hapa na pale baada ya ni hata kuna magonjwa ya mapepo, ingalau basi tunaongelea magonjwa katika ujumla wake. Kuna magonjwa hata ya kuwaza, watu hawalali usiku mzima, anawaza sema sijalala usiku mzima, kitu gani kinanisumbua? Magonjwa ya kisaikolojia, kuna magonjwa ya wasiwasi, kuna magonjwa ya woga. Yote hayo basi katika kipindi chetu hiki tusali kwa ajili ya hayo magonjwa mbalimbali. Na vile vile tujifunze kwamba ndani ya Kanisa Katoliki kuna sala maalum za kuwaombea wagonjwa mbalimbali. Anapokuwepo mgonjwa, basi tusisite kutoka na kwenda kumwombea. Wale ndugu zangu wa kanisa la Kongowe juzi katika sherehe ya Roho Mtakatifu tulisali kidogo, wengine tulipotoka wakasema kwa kweli katika sala zako nimeguswa, nasikia kuna kitu fulani lakini basi kumbe katika hali ya kawaida Mungu anatugusa. Tunapokuja kwa ajili ya maombi, Mungu anatugusa. Tujifunze kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zipo kwetu pale tunapoenda kuomba sala hizo. Basi Kanisa Katoliki lina utaratibu mzuri sana kwa ajili ya wagonjwa. Kwanza kuna utaratibu wa ile sakramenti ya wagonjwa. Sakramenti ya wagonjwa katika vipindi vyetu vilivyopita tuliongelea, lakini basi kuna baraka nyingine hata kama sio katika mfumo wa kisakramenti, lakini baraka tu ya kawaida kwa wagonjwa ipo. Tusisubiri tu kwamba mpaka labda tumuite padre kwa ajili ya sakramenti ya wagonjwa, lakini vile vile hata katika hali ya kawaida tunaweza kusali na hata muumini mlei anaweza kusali kwa ajili ya wagonjwa. Na kanuni hiyo basi ni vizuri tuzingatie kile kinachoelekezwa wakati wa kusali kwa ajili ya wagonjwa, kutumia sakramenti ya wagonjwa na hizi baraka nyingine za kawaida kwa ajili ya wagonjwa. Kawaida baraka hiyo inaanza kwa ishara ya msalaba, na leo tuanze basi kwa ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu ninyi nyote wagonjwa wetu na ninyi nyote ambao mnatunza wagonjwa, aidha ni hospitalini au nyumbani au mahali popote. Na amani iwe kwako wewe mtazamaji ambaye unahisi kuna kitu fulani, kagonjwa fulani, ungependa Mwenyezi Mungu akupatie baraka zake na kukupatia uponyaji wake. Bwana Yesu aliyepita huku na huko akitenda mema na kuponya maumivu na magonjwa yote, aliwatuma wafuasi wake wakawaponye wagonjwa, wawawekee mikono juu yao na kuwabariki kwa jina lake. Katika adhimisho la baraka kama hii ambayo tunajifunza leo, tunawaweka mikononi mwa Mungu ndugu zetu wagonjwa. Tunakuweka mikononi mwa Mungu wewe mtazamaji mgonjwa, wewe mtazamaji, tunamuweka mikononi mwa Mungu ndugu yako mgonjwa, baba yako, mama yako, mtoto wako, mjomba, shangazi, tunamuweka mikononi mwa Mungu ili waweze kustahimili maumivu, ili waweze kuwa na uvumilivu wa mwili na wa roho katika maumivu yao, katika magonjwa yao, wakijua kwamba kadiri wanavyoshiriki mateso ya Kristo ndivyo wanavyoshirikishwa faraja ya Kristo. Tukumbuke Kristo alipata mateso. Kwa hiyo na wewe unaposhiriki hayo mateso ya Kristo unapata hiyo faraja. Mateso ambayo yana imani ndani ya Kristo yana faraja kuliko yale mateso ambayo hayana faraja. Na basi tusome neno la Mungu linatuambia nini juu ya kuwaombea wagonjwa, au linatupa faraja gani sisi ambao tu wagonjwa, tu wadhaifu kwa namna moja au nyingine. Tusome waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 1 aya ya 3 hadi ya 7. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristu yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu. Au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo kutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Paulo anatueleza nini? Anasema Mungu wa faraja yote. Wewe mgonjwa, pokea faraja ya Mwenyezi Mungu, faraja yote. Mungu anayetufariji katika dhiki. Wewe ambaye uko katika dhiki ya ugonjwa, lakini uko katika dhiki ya kumtunza mgonjwa wako, baba, mama, mtoto wako, pokea faraja ya Mwenyezi Mungu.
Katika hayo mateso, kama Paulo alivyoteseka, Paulo alikuwa anateseka kwa ajili ya Injili, lakini alikuwa anafurahia mateso kwa ajili ya ninyi nyote. Kwa hiyo wewe ambaye unamtunza mgonjwa, unapata mateso kwa ajili ya huyu mgonjwa, basi pokea faraja ya Mwenyezi Mungu. Na wewe unayepokea huduma ya huyu anayeteseka kwa ajili ya ugonjwa wako, pokea faraja ya Mwenyezi Mungu, na hata maumivu yako unaona yanapungua kwa sababu huyu anakutumikia kwa imani. Mungu atupe ustahimilivu katika hiyo dhiki, dhiki ya kuumwa. Ewe uliyeko kitandani unayetazama kipindi chetu, ewe ambaye una mgonjwa ambaye yuko kitandani unahangaika naye, pokea hizo faraja za Mwenyezi Mungu. Na Paulo anasema ikiwa tunafarijiwa, basi na nyie vile vile mnapokea faraja hizo hizo za Mwenyezi Mungu za kuweza kustahimili katika hayo maumivu, katika hayo mateso. Na tukiwa na matumaini hayo yaliyokitwa katika imani, tunakuwa tuko imara katika tumaini, katika tumaini hilo la Mwenyezi Mungu. Tena tumaini lisilotahayarika, tumaini halitahayarishi. Pokea hayo matumaini. Je, wewe mgonjwa una matumaini na kutambua kwamba kanisa linaweza kukupa faraja hizo? Pokea faraja za Mwenyezi Mungu. Vile vile tunaweza kusoma katika Injili ya Mathayo sura ya 11 sura ya 28 hadi ya 30. Sura ya 11 aya 28 hadi ya 30 inasema, njoni kwangu nami nitawatuliza. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Ewe unayesumbuka na kuelemewa na mzigo wa ugonjwa, unayeelemewa na mzigo wa kumtunza mgonjwa, Yesu anakuita, anakuambia njoo kwangu. Tujifunze hilo. Kwa leo pokea baraka hizo na pokea mwito wa kwenda kwa Yesu, kujikabidhi kwa Yesu. Lakini vile vile ni nafasi ya kujifunza kwamba tukiwa na mgonjwa, tukiwa na mzee mgonjwa na mgonjwa aina yoyote, tujifunze kwenda kutafuta baraka ya padre, baraka ya shemasi, baraka ndani ya kanisa. Basi katika madhehebu yale ya kuombea wagonjwa yapo maombi kadhaa. Tusali kwa pamoja, tuyafahamu, lakini vile vile hiyo ni wasaa wa kuombea ndugu zetu wagonjwa. Tutaitikia: E Bwana, uwatie nguvu wagonjwa kwa uwezo wako. Uwatie nguvu wagonjwa kwa uwezo wako. Wewe ulikuja kama tabibu wa mwili na roho ili uponye magonjwa yetu. E Bwana, uwatie nguvu wagonjwa kwa uwepo wako. Wewe uliyekuwa mtu wa mateso, ulichukua udhaifu wetu na kuyabeba maumivu yetu. E Bwana, uwatie nguvu wagonjwa kwa uwepo wako. Wewe uliyependa kuwa sawa na sisi ndugu zako katika yote, ili kutuonyesha kuwa ni mwenye huruma. E Bwana, uwatie nguvu wagonjwa kwa uwepo wako. Wewe uliyeonja udhaifu wa mwili ili utukomboe na maovu. E Bwana, uwatie nguvu wagonjwa kwa uwepo wako. Wewe ulitupatia mama yako Akiwa amesimama chini ya msalaba ashiriki mateso yako, awe pia mama yetu. E Bwana, uwatie nguvu wagonjwa kwa uwepo wako. Wewe ulitaka kwamba katika mwili wetu tutimize yaliyopungua ya mateso yako kwa ajili ya mwili wako, yaani kanisa. E Bwana, uwatie nguvu wagonjwa kwa uwepo wako. Tuombe. E Mungu Bwana wetu, ulimtuma mwanao ulimwenguni ili yeye mwenyewe ayachukue mateso yetu na kuyabeba maumivu yetu. Tunakuomba kwa ajili ya watumishi wako wagonjwa, ili wakishaimarishwa katika uvumilivu na kukomaa katika matumaini yao, waushinde ugonjwa na wakuhimidi wewe, wafurahie afya njema na wafanikiwe kwa msaada wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tumeomba hiyo baraka za Mwenyezi Mungu. Wewe mtazamaji ambaye sio mgonjwa, wewe mtazamaji ambaye una wajibu wa kusali kwa ajili ya kuombea wagonjwa, umejifunza nini katika haya maombi ambayo tumeyataja? Ombi la kwanza sema, ulikuja kama tabibu wa mwili na roho, utuponye magonjwa yetu. Je, unayo imani ya kutambua kwamba Kristu yeye ni tabibu ambaye anaweza kuponya mwili na roho? Ukitambua hilo, utaweka matumaini yako yote kwa Mungu. Hutayaweka matumaini yako kwa mganga wa kienyeji au kwa nabii wa uongo, bali utaweka matumaini yako kwa Mungu. Utasali kwa imani. Hebu ongeza imani, jifunze kuwa na imani. Ndio maana tunakuletea kipindi hiki kujifunza kuwa na imani, kutambua ukuu wa Mungu, kwa sababu Kristu ndiye tabibu wa mwili na roho. Pokea hiyo imani, lakini jifunze. Maisha ni kujifunza kwamba Kristu ndiye tabibu wa kweli. Hawa wengine wanaweza kuwa ni vyombo vyake, lakini Kristu mwenyewe ndiye tabibu. Mimi padre naweza kuwa chombo cha huyu tabibu ambaye ni Kristo, lakini tabibu wa kweli ni Kristo mwenyewe. Tusihadaike. Katika ombi lingine tusema, wewe ulikuwa mtu wa mateso, ulichukua udhaifu wetu na kuyabeba maumivu yetu. Mtu yeyote mwenye imani, hata kama anaumwa kiasi gani, atasema maumivu haya ameyabeba Kristo. Utashangaa mtu anaugua kwa furaha, ninyi wengine mnahangaika, mwenzetu anaugua sana, sijui na nini, lakini mwenzenu anatabasamu. Hawa ndio watu ambao hata wanaondoka duniani huku wanatabasamu. Nasema mwenzetu mbona kana kwamba amefurahia kifo, mbona ameondoka na tabasamu? Kwa sababu ameondoka na imani. Ewe mtazamaji wangu, mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha kuifahamu liturujia, je, unayafahamu hayo? Jifunze kuwa na hiyo imani katika mateso. Nasema wewe uliyependa kuwa sawa na sisi ndugu zako katika yote, ili kuonyeshwa kuwa mwenye huruma. Tuonyesha kuwa mwenye huruma. Mungu hafurahii mateso yetu, atujalie huruma, awe na huruma, na sisi vile vile tujazwe huruma ya kuwahudumia wale ambao ni wagonjwa. Wewe uliyeonja udhaifu wa mwili ili utukomboe na maovu. Kristu mwenyewe alionja udhaifu wa mwili. Kwa hiyo tunamshirikisha katika udhaifu wetu tunapomwombea mgonjwa wetu na tunapomtunza mgonjwa wetu. Na wewe mgonjwa, hebu pokea hiyo baraka ya Kristu aliyeonja udhaifu. Pata nguvu kwa sababu Kristu mwenyewe alionja udhaifu, na wewe unashiriki hayo mateso ya Kristu. Nasema Alimpatia mama yake aliyekuwa amesimama kando ya msalaba, akamwambia, tazama mwanao. Sisi wote kwa mtindo huu tumekuwa wana wa Maria. Anatutazama kama watoto, kama wana, anatuombea. Basi kwa sisi tunaoamini sala katika mama huyu, tunaendelea kumwomba awe mfariji wetu katika mateso yetu, katika yote ambayo yanatukabili. Na katika ile sala ya baraka, Mungu Bwana wetu ulimtuma mwanao ulimwenguni ili yeye mwenyewe ayachukue mateso yetu. Mateso haya ambayo tunayo, tunamwomba Kristu ayachukue, yawe ni ya kwake, atupe ahueni. Hata kama kuna ugonjwa huko ndani mwako, kuna kansa iko ndani mwako, nasema Kristu, chukua kansa hiyo, chukua maumivu hayo ya kansa, wewe uliyachukua mateso, niishi katika ahueni yangu. Utashangaa wale watu ambao wana imani, anaenda hospitalini kucheki tu, anaambiwa mbona wewe ulipaswa uwe umelazwa, lakini ana nguvu za ajabu. Unauliza nguvu hii imetoka wapi? Kwa sababu umekuwa na imani. Unapewa malaria, unaambiwa hii malaria ni kali sana, ulitakiwa uwe kichaa sasa hivi, lakini wewe mwenye imani utaenda tu pale pamoja na malaria makali, lakini Mungu anakupa nguvu. Tumeona mara ngapi watu wana magonjwa ya hatari, lakini wana nguvu zao, wana furaha zao, kwa sababu wamejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi ambao imani zetu ni haba, ka kitu kadogo tu hofu, mara moja umeshakongoroka kwa sababu huna imani. Tujifunze, tuombe baraka ya Mwenyezi Mungu kila mara tukiwa kanisani, tuwapeleke wagonjwa wetu kupata baraka, wajazwe imani. Kitu ambacho kinatuumiza ni kukosa imani. Tungependa tu miujiza, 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 miujiza. Unapata muujiza leo, kesho huna imani, uko pale pale, utahangaika mara hapa mara hapa. Lakini ukiwa na imani, ukitembea katika imani, ukipata baraka, unaambiwa nendeni na amani. Kwa nini mnaambiwa nendeni na amani? Maanake amani ibaki nayo, yale uliojifunza katika ibada uende nayo katika imani. Lakini kama huendi na imani ya Bwana, basi unaondoka na hofu. Ndio maana tumekutetea vipindi hivi vinavyogusa baraka, ili uweze kutambua baraka ya Mwenyezi Mungu inayopatikana ndani ya kanisa lako takatifu Katoliki na la mitume. Kwa hiyo tumejifunza mambo mazuri inayohusu baraka ya wagonjwa siku ya leo. Jitafakari, unapokuwa unaugua, sehemu ya kwanza kukimbilia ni wapi? Je, unatambua nguvu ya Mungu katika maisha yako? Je, unatambua nafasi ya baraka ndani ya kanisa Katoliki, ndani ya kanisa ambalo lina mapadre waliopakwa mafuta katika mikono yao, akuwekea mkono, mashemasi wetu, maaskofu wetu? Je, unatambua baraka hizo? Basi kila mara tutafute baraka hizo za Mwenyezi Mungu kwa wale waliowekwa wakfu kwa ajili ya kutoa baraka, na si mapadre, mashemasi na wote waliokabidhiwa uongozi ndani ya kanisa, basi watoe huduma hiyo kwa ajili ya wagonjwa wetu na kuwapatia tumaini linalohitajika. Na basi mpate baraka ya Mwenyezi Mungu ninyi nyote ambao mnahitaji baraka kama wagonjwa, lakini vile vile na wote ambao wanawatunza wagonjwa. Bwana awe nanyi. Mungu Baba awabariki. Yesu Kristo mwana wa Mungu awaponye. Mungu Roho Mtakatifu atuangaze. Nanyi nyote watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Ijue Liturujia pamoja na familia.